Yes, mambo vipi? I hope uko poa sana mtu wangu wa nguvu. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongopods. E bana, nadhani kila mmoja atakuwa anafahamu swala zima ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye industry ya Bongo Flava kwa sasa. Na hapa kuna issue ambayo ilikuwa ina trend sana kutoka kwenye record label ya Bad Nation. Namzungumzia mtu mzima Marioo na kijana wake kutoka One Man Gang, namzungumzia Chino Kidd. Lakini pia kuna brother ambaye anafanya vizuri kwa sasa, Jaivah. Watu wengi sana tumezoea kumuita Striker. Of course kuna issue yao kubwa sana. Hili ni beef ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya tarehe 4. Sisi tumeweza kufahamu bifu hilo baada ya Chino kuandaa show ya One Man Experience, alafu Jaivah na Marioo hawakuweza kufika kwenye show hiyo kubwa sana. Za chini kabisa zinasema kwamba Marioo ni moja kati ya maboss wa Chino na tunafahamu hilo. Yeye ndo alioandaa show nzima, lakini pia Jaivah ni blaza wao. Of course kwenye kila show ambayo anafanya Chino, anayefanya Jaivah, pia anayefanya Marioo, lazima utawakuta wote pamoja pale. Sasa hii show ya Chino hawakuweza kufika. So ile siku ilikuwa noma sana kwa sababu pia Chino mwenyewe alifunguka kwamba mablaza wake hawakumuonesha ushirikiano wa kutosha na ndio maana amewamind, yani alichukia sana. Na Chino pia aliweza kufunguka kwenye baadhi ya interview ambazo alikuwa akifanya ni kwamba kuna issue ambayo inaendelea hata yeye mwenyewe afahamu. Kuna vita ambayo inaendelea kwamba yeye mwenyewe hafahamu chanzo ni nini, na ana vitu vingi sana vya kufunguka kwa sababu hawa mablaza wanaonekana kwamba siku zote wanapenda yeye awe chini. Na kwa upande wa Jaivah, kwenye moja kati ya interview ambayo alikuwa amefanya ni kwamba ameona lawama ambazo wanapata kutoka kwa mashabiki wa Chino, lakini pia mashabiki zake, kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanamdidimiza Chino. Akasema kwamba kwenye show ya Chino yeye hakualikwa, lakini pia alikuwa kwenye maandalizi ya show yake ambayo pia ilikuwa inafanyika siku moja na Chino. Na kwenye jambo ambalo Chino ameongea kwamba Jaivah ni moja kati ya watu ambao walimpigia simu na kumwambia kwamba ashushe au afute ile posti ambayo alikuwa anamposti kwenye show ya Chino kwamba Jaivah atakuwepo. Hiyo ni rumors, ni uongo kabisa kwamba kwa upande wake Jaivah anasema hakufanya hivyo, na kwa nini afanye vile? Hata kama yeye ana show yake hawezi kumwambia Chino afanye hivyo. Huo ni uongo tu kwamba Chino anataka kutengeneza attention na yeye hajui ni kwa sababu gani. Kama blaza ameamua akae kimya tu. Sasa kwa upande wa Marioo hatujui kwa upande wake atazungumzia nini. Tunasubiri tu tuone atasema nini, si ndio? Sasa siku ya leo bana, Chino baada ya kuulizwa maswali mengi kupitia Instagram yake ameweza kutuambia bwana kwamba hataki tena kuulizwa maswala ya ugomvi wake yeye na mablaza zake. Chino ameandika hivi: sitaki tena kuulizwa maswala ya ugomvi kuanzia nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, labda mambo mengine imetosha, na waheshimu sana na tunawathamini sana. Stop, imetosha kuongelea vitu hivyo. Hii hatujui ni kwa sababu gani au maswali yamekuwa mengi, lakini sisi kama waandishi bado hatujapata chanzo kikubwa cha ugomvi wao. Sasa nipite tu kwenye peji yake Chino kwenye upande wa comment nione watu wanasema nini kuhusiana na jambo zima aliloliandika Chino. Hivi watu wanasema nini? Nimeanza kwenye comment ya kwanza hapa, nimekutana na comment ya mkali wenu. Huyu ni comedian and tunamfahamu sana. Yeye anasema kwamba usitupangie cha kutuuliza, tutakuuliza mpaka basi. Na pia kuna comment nyingine hapa, mshikaji anasema kwamba kwani mmegombana? Yeye kwa upande wake inaonekana hajui kwamba kama kuna shida hapo, lakini mimi nimwambie tu kwamba kuna issue kubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao, lakini pia kwenye familia yao kiujumla. Kuna comment nyingine anasema kama unakubali nyimbo za Chino like hapa. Huyu anaonekana kwamba anamkubali sana Chino. Kuna comment ya Sudi Brown inasema kwamba huu ndo uamuzi wa kishujaa, usisite kubadilika haraka kila unapogundua kuwa uliteleza kwenye jambo fulani. We want to see you, we want to see the One Man Gang na Bad Nation zikiwa na amani kama zamani. God bless you all. Kuna comment nyingine hapa anasema toa ngoma inaitwa Sitaki Maswali kama Mbosso alivyotoa Sitaki Kushauriwa.
Of course mmemuelewa anachomaanisha, si ndio? Kuna comment nyingine hapa anasema, kama umependa kauli ya Chino like hapa. Anaonekana anamkubali Chino lakini pia amekubali kauli yake. Anasema kwa sababu hujajibiwa na hujapewa attention na mtu unayemzungumzia, kuna watu sio wa kiki, jiangalie. Huyu anamaanisha kwamba pengine Marioo hajajibu mpaka sasa hivi, inaonekana kwamba pengine Chino ametaka kutengeneza kiki alafu Marioo ameamua kukausha. Kwa hiyo anasema kwamba kuna watu wengine sio wa kiki. Hizi ni baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo kwenye page ya Chino baada ya kuposti hiki alichotuandikia leo. Kuna comment nyingi sana, of course nimepita na hizi chache kujua kwamba kuna watu gani ambao wamecomment. Lakini mimi nakwambia tu pengine Chino ameweza kushauriwa na watu asizungumzie tena swala hili, atakuja kukuza mambo mengine makubwa, au mabraza wamwambia bwana, ili jambo naomba lisiendelee, au Chino ametaka amani. Mimi na wewe bado hatujafahamu. Niandikie kwenye comment hapo kuhusiana na swala zima ambalo ameliandika Chino siku ya leo. Je, ana haki ya yeye Chino kuacha kuongelea hili swala au asubiri mpaka Marioo aweze kufunguka A to Z ya issue yao nzima? Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongo Podcast. Hatuna cha ziada kuanzia saa hii, endelea kutufuatilia, si ndio?